Na mashekhe wangu wote waliohudhuria hapa na wazee wangu na wanafunzi na walimu wote na wamama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli umma leo Mgombezi umekuwa mkubwa sana, na huu ndio umma wa peponi, huu ndio umma wa kwenda peponi, ndio huu. Ukitaka kujua umma wa peponi ndio umma kama huu, na mwenye kuukhalifu umma kama huu basi atafute njia nyingine ya kwenda, sio ya peponi. Nani anayetuambia maneno kama haya? Tunakwenda kwenye sahihi ya al-Imamu Tirmidhi, hadithi nambari 2167. Anasema nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bwana Mtume anasema la tajtamiu ummati ala dhalala, umma wangu ummati Muhammad hauwezi kukusanyikana katika jambo la upotevu, haliwezekani. Anayesema maneno haya ni Bwana Mtume Muhammadin. Umma kama huu ndugu zangu hauwezi kukusanyika katika jambo la upotevu. Wa yadullahi ma'al jamaa, na rehema za Mungu zipo hapa leo. Rehema za Mwenyezi Mungu, kheri za Mwenyezi Mungu ziko hapa leo Mgombezi. Wa man shadha shadha ila nar, mwenye kuukhalifu umma huu basi huyo ameelekea njia ya motoni. Mungu atuhifadhi ya Rabbil Alamin. Kwa hivyo umma kama huu ndugu yangu umekusanyika Mgombezi. Angalia Mgombezi leo umepata nuru kubwa kweli kweli. Jamani, maulidi ya leo yamekuwa makubwa sana kwa sababu wamehudhuria masharifu wengi hapa leo, tena watu wakubwa kweli kweli. Maneno yaliyotoka hapa ni maneno ya dhahabu kutoka kwa Mheshimiwa Mufti, kwa shekhe wetu wa mkoa wa Arusha na Sayyid Muhdhari Khitami kaja kafunga bao. Maneno yalikuwa hatari leo. Wallahi ndugu zangu, umma kama huu umekuja hapa kufanya nini? Tunakwenda kwa al-Imam Ibn al-Haji al-Maliki rahimahullah, kitabu chake kinaitwa Al-Madkhal, mujalladi wa kwanza, ukurasa 363. Swalie Mtume ndio ujue huu umma uko hapa Mgombezi wamekuja kufanya nini. Hatukuja kichwa mchunga baba, tumekuja kwa dalili, tumekuja kwa hoja. Hoja gani? Al-Imam Al-Hafidh Ibn al-Hajj Al-Maliki, mwanachuoni mkubwa, asema yajibu alaina an nazdada yawm al-ithnain thani ashara fi rabi'i al-awwal min al-ibadati wal khairi al-kathiri shukran limaulana azza wa jalla ala ma aulana min ni'amihi al-azim wa a'zamuha ni'ma miladul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Imamu mkubwa huyu anasema maneno ya hatari sana. Asema yatakikana watu siku ya leo tarehe 12 hii ambayo kwamba tumekusanyika hapa Mgombezi, hii siku ya leo yatakiwa Waislamu wenye imani wazidishe kheri, wazidishe mambo ya kheri, wazidishe mapenzi, wazidishe furaha, wacheke, wafurahi, warukeruke kwa ajili ya kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neema kubwa ni kuzaliwa Mtume Muhammad. Hii ndiyo neema kubwa ndugu zangu, yatakiwa leo tufurahi. Aljannatu wa naimuha sadul lima Allah, aljannatu wa naimuha sadul lima. Jamaa, raha raha ya Mtume. Allah kazaliwa Maka, mji wa baraka, sadul lima. Sallallahu alayhi. Allah kasema Mtume, nipeni kame sadul lima. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allah wanaimuha, aha, wanaimuha, ya Allah wanaimuha. Asaliwe Mtume Muhammad. Jamaa, leo ni siku ya Mtume baba bwana, hakuna kununa leo. Leo ni furaha mpaka alfajiri, ndio siku yake leo. Usinune nune, ukinuna utakosa mke. Mbona kuna nuna bwana? Leo ni siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo usinune. Anayenuna siku ya leo ni Ibilisi. Ibilisi ndiye anayenuna siku ya leo ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma Albidaya wa Nihaya, Albidaya wa Nihaya, kitabu cha al-Imamu Ibn Kathiri, mujalladi wa pili, ukurasa 297. Swalie Mtume. Anasema nini Imamu Ibn Kathir, mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Twapita kule kule ndani, shafikia. Njia ni ile ile, hata ni njia nyingine huko huko. Ibn Taymiyyah mwanafunzi wake atuambia anna iblisa ranna rannatan adhima indama ulida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ibilisi siku ya leo alinuna mno, alikasirika sana kwa sababu ya kuzaliwa na Mtume Muhammadin. Kwa hivyo Muislamu mwenye imani leo ni kurukaruka baba. Tingisha leo mwili wako, furahi, usinune jamaa. Siku ya leo furahi, usinune. Wallahi maal asafi shadid, kuna watu ibada yao ni kununa. Inna lillahi. Tena habibi Sheikh Mahmud wananuna pa kwenye swala, istau. He he. Hapana, sisi hatununi baba, sisi hatununi, sisi tunafurahi Sheikh, sisi tunafurahika na Mtume Muhammad. Ndio dini yetu hii, haya ndio mahaba yetu jamani. Lazima tumshukuru Bwana Mtume Muhammad. Lau si Bwana Mtume Muhammad, hii neema tungeipata. Ndio Imam Al-Hafidh Ibn Al-Hajj Al-Maliki kwenye kitabu chake Al-Madkhal asema leo yatakia watu wafurahi, watoe sadaka kwa wingi, walete istighfari kwa wingi, wamswalie Mtume sana kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndio mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, angalia umma uliofurahi, angalia amani iliyotanda Mgombezi leo. Mashekhe wamesema hapa, hii amani iliyokuwa hapa jamani, tosha kwamba kabuli ipo. Wewe una haja zako, wakati ni sasa, nyanyua mikono yako. Neema kama hii wallahi, amani imetanda, kabuli ipo hapa. Nani anasema kuna amani katika maulidi? Twende kwa al-Imam al-Hafidh Al-Jazari rahimahullah kwenye kitabu chake Arfu Ta'rif bil Maulidi Sharif ukurasa 123. Swalie Mtume. Ikiwa huna Arfu Ta'rif, fungua kitabu kinaitwa Al-Mawahibul Ladunia mujalladi wa kwanza ukurasa 184. Sheikh wangu Darwish.
قد فاز لمن صلى على الحبيب سيدنا محمد.
Wanasema maulama hawa, wanasema wa min khawasil maulidi, katika faida inayopatikana kwa watu wanaokwenda maulidini na wanaokusanyika katika maulidi, annahu amanun fi dhalika al'am, kwamba kuna amani. Jamani wa Tanzania, ndugu zangu, mwataka amani nyinyi, amani ipo kwenye maulidi. Na ndio maana nchi ya Tanzania ina amani kubwa, kwa sababu mnamtukuza sana Mtume Muhammadin. Anasema al-Imam Al-Jazari kwamba katika faida ya maulidi kunapatikana amani, tena amani si siku moja, amani ya mwaka mzima. Mgombezi tulikuwa mwaka jana hapa, mpaka leo amani inaendelea. Hii ni baraka ya Bwana Mtume Muhammadin. Kila mmoja yuang'ara leo kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, lazima tumshukuruni Bwana Mtume Muhammad kwa hii neema kubwa tumeipata sisi.
Lau si yeye, hii dini tamu, dini mzuri hii hatungeipata sisi Waislamu leo. Dini Islama alama alama Allah, dini Islama, dini Islama, dini Islama, alama Allah, alama Allah, kazaliwa Maka, mje wa baraka, alama alama Allah, kasema Mtume anipeni mkame, alama alama Allah, alama Allah, alama Allah, alama. Asali ya Muhammad. Kijana, utapata wapi raha kushinda hii? Hebu niambia ndugu yangu, yaani ukitoka hapa hii raha hii mpaka kwa mke wako leo, mashallah, sio mchezo bwana. Hii raha ya leo ya tarehe 12 kuzaliwa Mtume, rafiki yangu, itakutembeza wiki mzima. Wiki mzima utacheza vizuri inshallah taala kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammadin. Ndio al-Imam Zainuddin Dahlani, mufti wa Makka. Mufti wa wapi? Kumbe maulidi alikuwa Makka jamaa. Anasema nini mufti wa Makka kwenye kitabu chake Ad-Durar Saniya, ukurasa ni 190, mswalie Mtume. Anasema nini mufti wa Maka? Mufti wa Maka, ndugu zangu, anasema nini? Anasema wa min ta'dhimihi sallallahu alayhi wasallam, katika kumtukuza Bwana Mtume Muhammad, alfarhu bilailati wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, ni kufurahika ule usiku aliozaliwa nani? Ndiyo siku yake. Wa qira'atul maulidi, na kusoma nini? Tumeyatoa kwenye vitabu baba, ikiwa hujui uliza, wacha kununa. Ukiwa hujui njoo uulize, fasalu ahla dhikri in kuntum. Uliza ndugu zangu, uliza. Mambo kama haya ni matamu. Siku ya leo ni siku kubwa, na nyote mtaondoka hapa na baraka za Mtume Muhammad. Kila aliyekuja hapa ataondoka na baraka za Mtume Muhammad. Nimalize na hadithi moja sahihi al-Bukhari kidogo, tabaruku na yeye. Al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi al-Bukhari hadithi nambari 3572 anasemaje al-Imam al-Bukhari? Asema hadithi ya Anas ibn Malik, bwana Anas asema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nilimuona bwana Mtume, wakad hanat salatu al-asr, na wakati wa swala ya alasiri mfanyaje imeingia. Namuona bwana Mtume na wakati wa sala alasiri imeingia. Faltamasa an-nasu alwudhu, watu wakawa wanakwenda kutafuta maji ya udhu, maji hakuna ya kutawaza. Mwenye maji ya kutawaza ni bwana Mtume, tena maji kidogo ya kutawazia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, muna nini nyie? Mbona nawaona mnahangaika hangaika? Akamwambia Rasulullah, laisa indana ma'un natawalla, hatuna maji sisi ya kutawadha na wakati wa swala umefika ya Rasulullah. Bwana Mtume akasema, hayo maji yangu nileteni, niwaonyeshe hatari leo, niwaonyeshe miujiza ya Mtume Muhammadin. Bwana Mtume Muhammad moja kwa moja akaingiza mkono wake kwenye maji kama yale. Asema Anas ibn Malik, maji kama yale, faja'ala alma yafuru min baini asabi'ihi kaamthali aluyun, maji Vidole Bwana Mtume Muhammad vikatoa maji tena mingi. Mtume watu wakatawadha kama bomba vile unavyoingia msikitini kutawadha. Mtume yuko hapo mwenyewe. Swalieni Mtume Muhammad, mswalieni tena Mtume Muhammad. Bwana Mtume akaweka mkono hivi, masahaba mmoja mmoja wakatawadha, wakatawadha, kila mmoja akashika udhu kwa baraka ya nani? Ya Rabba sama nadhara ilaina saria tuburi Allah Allah wa rahmatullahi wasi'a barakatal Mustafa kullaini ya balagha murada tahta babil hawa mulki ahli liqiyada. Ya Allah ya Rabb ya Rabb nadhara ilaina ya Rabb tubridu li dhama Allahi wasi'a khair da'i ila subul tuqa wal ibada ya mujibu stajib wa khatim lana bisaada. Ya Rabb sama nadhara ya Rabb تبرد للظما ورحمة الله wasi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, muhifadhi mzee wetu Sheikh Mahmud. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, wahifadhi wanatwarika, wape kheri wanatwarika, wafungulie milango ya kheri, ambao hawajaoa wape wake wa kheri, wake wazuri, wake wa kuchekacheka. Ya Rabbi, wale wanawake ambao hawajaolewa wape wanaume wazuri wa kheri, wanaume wa kufurahi furahi. Ya Rabbi, serikali yetu ipe kheri, rais wetu Mama Samia mpe kheri, apate ushindi wa kheri, na viongozi wote Mwenyezi Mungu atuletee kheri, na kila aliyekuja hapa mpe kheri, mfungulie milango ya kheri. Ya Rabbi, kama ulivyotukusanya Mgombezi, tukusanye peponi, tukusanye katika Jannatul Firdaus ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.